Pressure inashuka. Kwako ilikuwa ni mechi ya namna gani?
Yani timu yetu nzuri ya mifumo. Tukubaliane, si ndivyo? Timu nzuri, lakini kocha wetu timu imemshinda. Tuongee kitu cha ukweli. Hamna mifumo. Wachezaji muda mrefu wamefeli. Sako kafeli, kocha anasubiri nini? Unaona? Kwa lazima tuongelee vitu vya ukweli. Tumefeli, sio mapema tumefeli, tusiongelee ushabiki. Timu yetu sisi tunafeli kwenye mifumo. Hawa wachezaji mfumo huu kocha hawawezi, kocha mzito. Unaona?
Kushinda.
Kushinda bro. Roho zinauma kwa ushindi gani wa kabila hiyo?
Pointi 3 faza.
Ushindi gani kabila hiyo? Mpira ukija kwetu watu wanataka kufa majukwani kwa sababu kuna ushindi.
Alama 6. Hawaitoshi.
Haitoshi bro.
Kwa wafanye nini uongozi? Nini kifanyike? Mfumo gani ambao unazungumza wewe?
Tulizoea, unaona? Tuongee vitu vya ukweli, sisi tunafahamiana. Unaona? Sisi tunafahamiana. Sisi kama Simba na mashabiki, si ndivyo? Si ndivyo? Ila ukiangalia kiukweli performance ya mchezo wa Simba iko chini sana, sio ya kimataifa. Hii ni ya ligi za ndani. Nakwambia siku zinazokuja sina Yanga mbwa tutoki. Kwa mchezo huu uongozi ubadilike, waangalie kama wanapeana ganja wajue. Unaona? Kama wanapeana ganja wajue. Uongozi ubadilike, wachezaji wajitume. Unaona? Wachezaji wajitume. Unaona? Watu wanachomesha tu humo ndani. Unaona?
Kwa hiyo mchezo unaofuata mnayo Horoya hapa hapa. Ni mchezo ambao mkishinda, amesema Horoya leo kala 3, si ndio? Mechi inayofuata Horoya anakuja hapa. Endapo mkishinda mnakuwa mna alama 9, asilimia 99 Simba robo finali. Mechi inayokuja sasa, nini ambacho kiongezwe na benchi la ufundi ili muwe na ari kubwa na mshinde?
Kuna kitu kimoja, ushanifahamu bana. Kila siku ya game mifumo inabadilika. Unaona? Kila siku ya game mifumo inabadilika. Tuendelee kwa sababu angalia game iliyoisha ile tulicheza kwa wao jamaa. Tulicheza Uganda. Angalia timu ilikuwa inacheza kitimu. Timu inapanda, timu inashuka. Tunaona hadi sio wenyewe mashabiki kwenye TV tunaona raha. Lakini mifumo kila siku kubadilisha mifumo na wachezaji hamna kitu.
Kizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.